Leo ndo ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia barani Afrika, kwa maana ya macho na masikio yao yatakuwa hapo kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pambano hili la kwanza la robo finali kwa upande wa Simba pamoja na Kaizer Chiefs, ambako Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, hawa ni wafalme wa pale Afrika ya Kusini, watakuwa nyumbani kuweza kuwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba ambao walisafiri zaidi ya siku 3 zilizopita kwenda kuweka kambi pale kufanya mazoezi kwa siku 3 mfululizo, na hivyo sasa kwa siku ya jana pia waliweza kutouch na kuweza kufeel pitch ya Soccer City ambayo sasa hivi inaitwa FNB Soccer City, ambao huu ni uwanja wenye historia ya kipekee pia ambao mwaka 2010 kwenye kombe la dunia ulichezwa fainali ya Hispania na Uholanzi, ambako Iniesta ndiye aliyekuwa shujaa kwa upande wa Hispania akiwapa ubingwa wa kombe la dunia, na hivyo pia anaenda kusubiriwa kama atakuwa ni Chama atakayewapa ubingwa kunako uwanja huo ama la. Lakini nini ambacho Simba wakifanya kwenye mchezo huu ili kuweza kuimaliza Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini kwa kufanya maswala yafuatayo? Mtanange wa mkondo wa kwanza wa robo finali wa CAF Champions League kati ya Kaizer Chiefs dhidi ya Simba utapigwa Jumamosi ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2021, yani hii leo saa 1 za usiku za Afrika Mashariki, lakini ikiwa ni saa 12 kwa pale Afrika ya Kusini. Mbinu kutawala mchezo, kwa kuwa Simba ipo ugenini, ni vyema pia ikatumia mbinu zifuatazo ili kuweza kupata chochote kitu katika mchezo huo. Aina ya ulinzi, Simba itapaswa kujilinda kuanzia eneo la kati la uwanja kwa faida ya 4-2-3-1. Mshambuliaji ambaye atatumika katika mstari wa kwanza wa ulinzi atakuwa na jukumu kubwa la kuweza kuwachunga na kuwasumbua pia mabeki wakati wa Kaizer Chiefs wakose utulivu wa kujiamini, ambako mstari wa viungo watatu washambuliaji kwa maana ya Miquissone, Chama pamoja na Mzamiru watatakiwa pia kuanzisha kukaba kwa nguvu pindi wapinzani wanapokuwa katika eneo hilo. Lakini katika eneo la mashambulizi, Simba itapaswa ifanye mashambulizi kwa staili ifuatayo. Mashambulizi ya kushtukiza. Kwa kuwa Kaizer Chiefs watakuwa wanashambulia muda mwingi wa mchezo, Simba itapaswa kuwa makini sana katika kujilinda, itumie mianya ya mashambulizi ya kushtukiza, nafasi kubwa itakayoachwa na mabeki wa Kaizer Chiefs nyuma yao wakati wakiwa wanashambulia. Ni fursa tosha kwa Simba kufanya counter attacks na kuweza kufanikiwa. Lakini pia ishambulie kutumia pembeni. Njia pekee ya Simba kuweza kufikia lengo lao la mpinzani ama lango la mpinzani wake kwa urahisi ni kupitia pembeni kwa kuwatumia mabeki wake wa pembeni. Hii ni kutokana na Kaizer Chiefs kutumia mfumo wa 4-4-2 ambao pia kuweka viungo wawili wakabaji juu ya mabeki wao wakati na kufanya pia katikati kwao kuwa kugumu kupitika. Lakini fouls kwa maana mipira ya kutenga, viungo wakati wa Kaizer Chiefs Bloom pamoja na Paka ni wazuri sana kwenye kucheza fouls kwa kuwa mfumo wao wa kulazimisha kucheza chini, yani sana deep, na kuwalinda mabeki wao wanaposhambuliwa ni fursa kwa Chama na Miquissone kuweza kulazimisha wawafanyie madhambi nje ya 18 yard box. Wakifanya hivi ni wazi kwamba Simba watapata nafasi nyingi sana za mpira wa kutenga nje ya 18. Simba ipige kona zake kuelekeza aidha kwamba mwamba wa kwanza kwa maana near post au mwamba wa pili kwa maana far post. Kazi ni dhaifu sana kwa maana Kaizer Chiefs ni dhaifu sana katika kucheza mipira ya kona, hususan ikipelekwa kwenye maeneo hayo. Simba wakifanya hayo ni na uhakika watarudi nyumbani wakiwa na kitu mkononi. Kila laheri kwa Simba, kila laheri kwa Tanzania ambayo kwa kiasi kikubwa tunatazamia kuweza kushuhudia moja ya pambano ambalo linaweza kuwa la kihistoria kama sio pambano la kuvutia kwa pande zote mbili, kitazama namna na jinsi ambavyo Simba wanaingia kwenye mchezo huu. Umesikiliza maneno pande zote mbili, umemsikiliza kocha Didi Gomes da Rosa ambaye yeye pia amezungumza na kuweza kueleza kwenye mkutano maalum na wanahabari, akieleza kile ambacho wao wamejipanga, na anasema hii ni ligi ya mabingwa, tunatarajia mchezo mgumu hasa sababu tupo ugenini, lakini hatutaki kuzuiliwa. Kaizer Chiefs ni timu kubwa, hatuwezi kuidharau, lakini tupo tayari kuweza kupambana. Haya ni maneno ya Didi Gomes da Rosa wakati akieleza wazi kuhusiana na mchezo huo, lakini kubwa zaidi nini ambacho anakitarajia kuelekea kwenye mchezo huo, ikiwa imebaki masaa kadhaa kuelekea kwenye pambano hilo kwa siku hii ya hii leo. Itakuwa ni saa 12 za jioni saa za Afrika ya Kusini, lakini pia saa 1 za usiku saa za Tanzania, FNB Stadium Johannesburg, South Africa, ambako ni Kaizer Chiefs wafalme wa Afrika Kusini dhidi ya wafalme wa hapa nyumbani Simba wana lunyasi wenyewe watawakiumana kuweza kuona nani atakayeibuka na ushindi katika pambano hilo ambalo linaonekana la kuvutia kwa pande zote mbili, sababu kila mtu anaonyesha nia ya kuhitaji matokeo na kupata matokeo katika mchezo huo. Simba ilifanya mazoezi yake ya mwisho usiku Kuamkia hii leo kujiandaa na mchezo huo na wakionyesha wako tayari sasa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu mbele ya Kaizer Chiefs wakiwa nyumbani, ama alama moja ambayo itasababisha pia pindi watakaporejea hapa nyumbani nchini Tanzania basi waweze kufanya vizuri kadiri ambavyo wamepanga ama wameplani kuweza kufanya. Lakini yote kwa yote nadhani ni nyakati nzuri sana. Nimemsikiza pia John Raphael Bocco anasema tupo tayari, tumefanya mazoezi tangu tulipofika hapa Afrika ya Kusini, maendeleo yetu ni ya mazoezi ni mazuri, tupo tayari kwa mchezo. Tunachotaka kutoka kwa Watanzania wenzetu, mashabiki wetu wa Simba ni kutuombea ili tuweze pia kufanya vizuri kwa siku ya hii leo. Tunaamini tunakutana na mchezo mgumu, tunawaheshimu wapinzani. Ni nzuri vile vile, timu kubwa na wazoefu kwenye mashindano, lakini kwa upande wetu tunaamini tutapambania timu ili kuweza kupata matokeo. Hayo ni maneno ambayo amezungumza John Raphael Bocco kwenye mkutano maalum na waandishi wa habari kuelekea kwenye mchezo wa hii leo wa CAF Champions League, ambao hii ni hatua ya robo finali ambako Simba wenyewe wanajipanga kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza wakafanya vizuri kwa kiasi kikubwa ili kuweza kusonga mbele katika hatua nyingine ambayo inaweza kuwapa ahueni, kwa maana endapo kama watasonga kwenye hatua ya nusu finali, manake hii itakuwa ni level nyingine pia kwa maana ya nyakati, lakini pia ukitazama kwa rate manake wanaweza kama ongezeka kitu kwenye kile ambacho wamekifanya, na wakati mwingine pia kuwa katika timu ambazo zinazungumzwa zaidi na mengine mbalimbali. Lakini Clatous Magori amezungumza na anasema huwezi kuwadharau Kaizer Chiefs, lakini tuna kila sababu ya kupambana ili kuingia nusu finali. Neno kutoka kwa Clatous Magori akiwa nchini Afrika Kusini kuelekea mechi yao dhidi ya Kaizer Chiefs, ambako ni mchezo unaosubiriwa kwa hamu kubwa sana pia na mashabiki wa pande zote mbili, kwa maana ya huko Kaizer Chiefs, lakini kwa Afrika kwa ujumla pia ni mmoja ya mchezo unaosubiriwa kwa kiasi kikubwa. Simba Afrika Kusini, neno kutoka kwa kocha wa Simba pamoja na wachezaji wa Shonyanga Aishi Manula kuelekea kwenye mchezo huo, pia wamesema wako tayari na kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu kwenye mchezo huu ambao unaonekana mgumu na ambao kwa kiasi kikubwa unavuta hisia karibu. Yes, ni Simba, timu kubwa Afrika kwa sasa. Simba ina wachezaji bora wenye uwezo wa kushindana ni timu yeyote mahala popote na ikapata matokeo mazuri, na kocha bora mno Didi Gomes da Rosa ambaye pia mipango yake na mechi huwa ni thabiti sana. Leo ni safari muhimu sana kwa mnyama Simba kuweza kusaka nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ambako saa 1 za usiku itachezwa dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi ya mkondo wa kwanza michuano hiyo mikubwa katika uwanja wa FNB mjini Johannesburg, Afrika Kusini. Matokeo ya leo pia yana maana kubwa sana kwa Simba, hivyo naamini mpango wa kwanza wa kocha Gomez ni kuifanya timu iwe na nidhamu kubwa kujilinda, hasa inapopoteza mpira, kisha kushambulia kwa kujibu na kuhakikisha kwamba inatumia nafasi chache watakazo tengeneza. Imani yangu inaniambia Simba itafanya vizuri leo. Nawatakia kila laheri Simba. Comment pia na kile ambacho unacho ama dua kwa wawakilishi wa Tanzania unaweza pia ukaiandika moja kwa moja kwenye uwanja wa comment hapo, kisha mimi nitasoma kile ambacho wewe umekiandika moja kwa moja, na kwa kiasi kikubwa pia nitakuwa napitia na kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho umekiandika na ni kitu gani ambacho kinafuata moja kwa moja. Lakini yote kwa yote nadhani ni nyakati nzuri sana pia kwa moja ya matukio makubwa katika historia ni kuweza kushuhudia Simba wanacheza kwenye uwanja wa Soccer City hii. Unaweza ukasema asante Simba kwa kuweza kushughulisha kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kipo sawa. Ni good job, hatua nzuri sana. Mara nyingine nyuki hufuata maua yanaponukia. Wengi wao na wenyewe pia watunze bustani na mengine yaweze kuchukua nafasi, kwa maana wengine waendelee kufanya vizuri pia waendelee kuhakikisha kila kitu kinakwenda.